Sema mtu hapo sasa, mimi ndo umenikuta sija
Kwa hiyo yani hapa hamna kitu.
nakwambieje hapa, yani nimetoka mchongo nikaja huku moja kwa moja.
Wife. Hivi ujinga gani huu? Kwa nini unanicheat?
Tulia, sasa unaogopa nini?
Mume wangu.
Mimi mume wake.
Sasa mume wako siaje kistaarabu, mume wako ndo anakujaje hivyo kwa kelele? We vipi?
Mke wangu, umekosa nini? Mna mimi umekosa nini wewe? Huyu ni nani?
Sasa amekosa nini? Hilo swala kumuuliza sikakukosa wewe, ndo maana niko mimi hapa.
Brother, mimi naongea na huyu, sawa?
Ongea na mimi mwanaume mwenzio. Sasa unataka uongea na mwanamke, ina maana
Mimi nimekufumania wewe ujue. Mimi nimekufumania ujue.
sipendagi yani mtu unatoka michongo huko una stress unakuja lijitu linaleta kelele tena labda.
Brother, sileti kelele, mimi nimekufumania wewe. Nini sasa?
Unatakije sasa?
Sasa una panic nini?
Huyu vipi? Yaani wewe unanichukulieje?
Usipanic.
Unanichukulieje?
Brother, usipanic, tuongee. Sawa? Sisi wote wanaume.
Huyu vipi ananichukulia pole pole?
Sasa una panic nini? Yaani wakupanic nini?
Mtu umenifumania afu unaleta kelele.
God have mercy upon us.
Wewe unanichukuliaje?
Brother,
Yaani mtu unamfumania afu unaleta kelele tena.
hebu ungenisikiliza basi kwanza. Unanisikia? Popote mtu anapo utaratibu huko hivi, sawa? Popote mtu anapofumaniwa.
Hao watu vipi?
Nisikiliza basi, mtu ukifumaniwa wewe ndo unatakiwa.
Wewe unatakeje sasa?
Sasa si tulie tuongee sasa.
Yaani wewe useme unatakaje? Yaani wewe unatakeje?
Sasa si jamani. Sehemu ile kwanza. Wife, sawa. Hivi sehemu yoyote, nyumba yoyote, mtu anayefumaniwa si ndo anakuwa mpole.
Rusha ngumi sasa. Rusha ngumi.
Basi utulie, tulie.
Rusha ngumi. Huyu vipi rafiki yangu?
Sasa mimi mbona siwaelewi? Kwani huyu nani?
Mimi nimekuwa mpole.
Wewe unafumania afu unaleta makelele.
Huyu ni nani?
Mpenzi wangu.
Sasa mimi si mume wako, mpenzi wako anatafuta nini hapa? Hapa si kwangu.
Nishachoka bwana haya makelele bwana.
Hapa si kwangu. Sasa ni nini hiki?
Wewe vipi rafiki yangu? Mtu umemfumania mtu, chukua kisu njoo choma.
Brother.
Umemfumania mtu, chukua ngumi rusha. Sasa unaleta tena story rafiki yangu.
Sasa ujishushe, unashindwa kujishusha.
Alafu hapo hapo hutaki kupiga story na mimi, unataka kuongea na wife wako. Wewe mwanamke unataka ujifunze mambo ya uzazi au?
Unasikia bwana? Brother, nisikilize basi kwanza.
Unataka kujifunza uzazi?
Yaani siku nyingine basi, hem tuashumu leo, hem tuashumu siku nyingine. Siku nyingine unapoenda sehemu ya watu umefumaniwa, sawa? Kuwa mpole, relax, jishushe. Ukijishusha wewe unapungukiwa nini? Ukaniambia bwana, mimi mpenzi wako nilikuwa sijui kama yaani nilikuwa sijui kama kaolewa.
Unasikia? Wewe umemtoa wapi huyu?
Jamani, huyu mume wangu mimi uko wapi?
Simuelewi sasa utaratibu anaoleta mpya. Yaani wewe kama huyu si mume wako, si ndio?
Brother.
Umeona mimi nikikufumania ili tumbo nalitoboa toboa.
Brother. Hem basi, hem tusikilizane basi.
Nikikufumania mimi hutoki hapa mkononi. Sasa nashangaa unakuja unaleta story. Hasa story za nini hapa? Nakwambia ninakunja, rusha ngumi, urushi. Unataka story rafiki yangu tena kama mwanamke unapiga story.
Basi jamani.
Huu vipi bwana huyu? Kama vipi sepeni?
Hapa sasa kwangu.
Kwako upo wewe? Kwako ndio nipo. Haya unatakeje? Nipo kwako unatakeje?
Sasa brother, si umefumaniwa?
Ndio nimefumaniwa, unatakeje?
Jishushe.
Nijishushaje sasa? Sasa mtu mwenyewe sio mkorofi, najishusha nini? Leta ukorofi mtu ajishushe. Ndio maana nasema mimi mshanikwaza hapa wote. Kama vipi sepeni? Mtu unakuwa ukai kwa amani rafiki yangu, unatoka huko umehangaika, umefanya makazi, unakuja utulie.
Nachoka baba yenu, nachoka. Hey.
Wewe. Basi pika msosi hapa tule.
Anapika nini?
Kumekucha, kumekucha.
Anapika nini? Msosi gani?
God have mercy upon us.
Kwani unataka nini mkuu?
Ndio mseme unaenda kupika nini? Wali misili wewe.
This man.
Jamani, kocha hanipigii simu. Sawa, mimi kama mchezaji. Captain hapigi simu.
Kifupi hawataki kukuona.
Yaani swala la umuhimu huyu baba halipo.
Sasa yaani nashangaa.
Game iliyopita
Mimi nimefika. Wachezaji wenzangu hata hawashangilii. Yaani kwanza wamepanic.
Hata washangilie upuuzi.
Yaani wanaanza kuona kama tatizo hilo. Tatizo.
kaka, yani nilivyoingiza hao wachezaji wote wakaangalia vibaya.
Kocha nimefika hapa. Mimi na furaha najua oya ndo tumekuja sasa tuje tushinde. Kocha anageukia hivi.
Hao hawana mpango na wewe.
Sasa wewe ulipokuja wenzio wakasema kama Dullah kaja tunashindwa.
Ina.
Naam. Nibadilike? Sio mimi. Sasa jamani, mbona siambiwi nibadilike? Kwani shida ni nini? Yaani mbona siwaelewi sasa? Watu wanafanya warm up, jezi ziko wapi nibadilike?
Jezi yako inakuja, Shafia amefika Makongo anakuja nayo.
Sasa mtu anatoka Makongo kweli, jezi yangu mtu anatoka Makongo, watu wanapasha pale waingie. Hivi
Wewe leo utacheza, wewe unahitajika sana huko.
sasa nitacheza hapo dakika 60. Alafu huo uongo wa kuniambia mimi nahitajika, mimi sio mtoto. Kama sichezi unamwambia mtu wewe uchezi.
Kidege, mpigie Shafi awaishe jezi ya mtaalamu hapo.
Unasikia jamani, sawa? Mimi ni mtu mzima. Kama timu hainihitaji mnanichana.
Hamna tunakuhitaji, sio watu wanapasha.
Sasa si ndo wanapasha watu waingie, mimi jezi zangu ziko wapi sioni.
Shafi anakuja nazo.
Nimekuja uwanjani.
Jezi yako wameiacha.
Ngoja kwanza.
Naona wananikimbia. Yaani wanaita timu, timu inaenda hivi.
Ngoja, hamna.
Kwa hiyo Shafi tumpigie simu alete
Nikiwasogelea mimi sio mtoto. Jezi mlizosema nije nazo kumbe hazichezewi. Yaani mnafanya hivi. Sawa.
Utacheza, subiria tu.
Sasa nitacheza nje, nje unacheza nini?
Subiria waingie, wakimaliza kama dakika ngapi unaingia.
Basi, hemu sawa, sawa. Acha, sawa, mimi si nipo. Sawa. Acha mchango wangu uendelee kuwa nje. Sio utaratibu huu bwana. Sisi sio watoto.
Ngoja.
Unamchana mtu bwana, wewe uwezo wako mkubwa kuliko hii ligi. Mimi natembea zangu.
Ngoja tupigie Shafi.
Bana basi mimi acha nikacheze ligi zingine.
Kutengenezwa.
Ngoja kupiga.
Unajua mashindano lazima sionyesha kabisa uwanjani nachezeje, sawa? Nimepost tu ball control. Ball control tu.
Alafu ukienda hivyo tutakwambia ukweli sasa.
Timu zote zinanitaka. Eh?
Wanataka kutuzoea. Ukienda hivyo tutakwambia sasa ukweli.
Jamani, wacheni waanze kuingia wenyewe. Nahisi wameroga wale.
Victor Seaman.
A few moments later.
Utanikumbuka kwa mema niliyokutendea.
Yes, hapa nimekuja kuchukua mic kwa mtaalamu wa hizi kazi, biashara mtandaoni, Sinza. Nataka nione matumizi ya mic na nisipotumia mic ni nini nakuwa nimeepusha na nini nakuwa nimetisha zaidi. Kwa ngoja tuzifungue hapa tuone moja kwa moja, kwa sababu ni moja kati ya mic namba moja Tanzania zinapatikana hapa kwa biashara mtandaoni. Ngoja tuone quality sasa, maana tusiongeongee. Cheki kwanza package hiyo. Tusiongeongee, tuone quality yake. Naomba tuoneshe. Yes, hapa mpaka uwe na akili nyingi sana ndio ugundue sasa nimevaa maiki. Kwanza haionekani, unaweza ukaiweka hapa, unaweza ukaiweka hapa, lakini naongea hivi, nataka tuisikie sauti, alafu tuone tofauti ya kabla na baada ya maiki, alafu utatuambia mwenyewe. Huo utofauti wa hizo video mbili unakuonesha umuhimu wa hao wataalamu. Imepoa, yani sauti yenye quality zaidi. Kwa hawa ni wataalamu wanaziuza hizi maiki zenye quality zaidi kuwahi kutokea hapa Tanzania. Utawapataje sasa hawa Imepoa? Naenda kuwatagi hapa chini, lakini pia naweka mawasiliano yao kwa maiki zenye quality zaidi Tanzania. Wasiliana na hawa wataalamu Imepoa, hutanilaumu.